Kutangaza na kuzindua mradi wa kutoa chakula cha msaada kwa maeneo ambayo yameathirika na njaa katika kijiji cha Krezze, Pokot Mashariki, kaunti ya Baringo, wakaazi hawajawahi kupokea chakula. Haya yanajiri huku maafisa wa serikali kuu na ile ya kaunti wakitilia mkazo usajili wa kura. Victor Gale na taarifa zaidi.
Hii ndiyo taswira kamili katika kijiji cha Krezze, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo. Wakaazi wamehama ili kuwatafutia mifugo wao chakula na maji. Januari tarehe 20, waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri na mwenzake wa maji Eugene Wamalwa walitoa chakula cha msaada Pokot ya Mashariki, ila walengwa hawajafaidi.
Ya msaada hakuna, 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 hatujaona mahindi yote eh.
Hata sijui serikali iko hii Kenya ama iko wapi? Hakuna chakula imefika pande hii. Ile serikali amesema imekuja, chakula hakuna, watu wamekufa kwa njaa sana.
The other problem is hunger. The animals are dying. In fact, they are sahi hawezi fuatilia maneno ya ng'ombe tena. Ng'ombe zimekufa na hakuna chakula. Wanasikia tu si serikali hata wanasema ati tunasikia ati chakula inakuja ya serikali, lakini hakuna, hajaifika hii area.
Chakula ya msaada yenyewe hakuna, hakuna mahali kwa chakula ya msaada. Sijaona chakula ya msaada. Naona vile hao watu wanakaa tu. Sijaona kama kuna chakula yoyote imeletwa hapa.
Baada ya mabwawa, mito na visima kukauka, wakaazi wa kijiji cha Krezze hufurika hapa kuteka maji. Hapa panahitaji subira ya zaidi nusu saa kabla ya kuteka maji, ambapo maji yanayotoka yanajaza mitungi mitatu ya lita 20 pekee. Kutokana na foleni ndefu, kuna wale ambao wanalazimika kukesha hapa. Tayari kuna maradhi ambukizi ambayo yametokana na maji machafu.
I water to take a drug. It's a problem. I have to send a motorbike to another health facility, not a health facility, to another station. I have to pay my pocket 100 shillings. To pay 100 shillings for 20 liters jerrycan, huh?
Katika maduka ya Korelach kuna msamaria mwema ambaye ameamua kuwafaa wakaazi wa eneo hilo ambao wanakwenda masafa marefu kutafuta maji.
Niliona vile wanasumbuka sana, wanasumbuka sana kwa mambo ya kuchota maji. Nakuta kuna damu ambayo iko hapa hivi. Maji ni chafu sana. Kuna maji ambayo kuna madudu. Sasa tukaona hao hiyo maji ndio wanatumia kunywa na mifugo pia. Sasa kwa vile tulikuwa tunaenda Kerio River kuteka maji, tukaonelea ili tuwasaidie tu.
Kwa kawaida mamia ya mifugo hufurika katika bwawa hili la Chebelion, lakini kutokana na ukame uliokithiri eneo hili, wakulima wa mifugo wamelazimika kuhamia maeneo yaliyo karibu na mto Kerio ambayo tumeelezewa ni takriban kilomita 8 kutoka pahala hapa.
Ukame umeathiri shughuli za masomo shule za msingi eneo hili, kwani wanafunzi wanalazimika kuwasaidia wazazi kuwatafutia mifugo wao maji. Victor Ogale, KTN News, Tiaty, kaunti ya Baringo.